Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Naongea hapa ni EUNICE Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribisha sana ndugu katika Kristo, upo mahali sahihi. Hii ni sehemu ya tatu ya kipindi kinachoitwa KUANGUSHA NGOME. Kama hujapata kuangalia kipindi cha kwanza na cha pili, basi nikusii ukaangalie, kuna kitu utajifunza. Ni kipindi ambacho Bwana amependa kutuachilia maarifa mbalimbali yatakayotusaidia kumshinda Ibilisi na mwisho wa siku kunyakuliwa kuingia mbinguni. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi leo kuna kitu ambacho Bwana alitaka tukiangalie. Ukisoma pale katika Wakolosai 3 ule mstari wa 17, neno la Bwana linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa nikaambiwa kwamba tunapoomba, yupo tunayemwomba ambao ni Bwana Yesu Kristo. Tunajua yeye ndio Roho Mtakatifu na yeye ndiyo Mungu. Sasa waga kuna maagizo waga anatupa. Hayo maagizo waga hatuyafanyiagi kazi au wengine hatuyafuatilii. Kwa sababu gani? Hatuongozwi na Roho Mtakatifu, hatuna Roho Mtakatifu. Sasa nikaambiwa kwenye hili andiko kuna siri kubwa hapa ilivyoandikwa, na kila mfanyalo kwa neno kwa tendo. Yapo matendo mengi tunayafanya hapa chini ya jua. Unapolala hilo ni tendo, unapokula hilo ni tendo. Sasa huu ndio muda sahihi wa kula. Sio kwa sababu una njaa nawe ukasema ngoja tu nile nitumie akili zangu. Tumeambiwa hata neno la Mungu linatushuhudia katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 38, neno la Bwana linasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Hilo ndilo neno la Bwana. Hizi akili tulizopewa tumeambiwa tutumie ipasavyo. Inamaanisha tusipotumia ipasavyo kuna madhara yatatokea ulimwengu wa roho, kuna vitu vitatupata. Haleluya. Kwa hiyo huyu atakaye kuambia kwamba hapo umetumia akili ipasavyo ni nani? Kuna ile viashiria au ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Sasa hivi viashiria Roho Mtakatifu waga anatusemeza hapo umetumia akili ipasavyo au hapa haujatumia vile ipasavyo. Ni Roho Mtakatifu. Kila kitu kwa Roho Mtakatifu ndipo tutakapofanikiwa. Sasa hata hizi akili zetu tukizitumia vibaya kuna kupata uharibifu. Haleluya. Imeandikwa kwamba katika Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu atuongoze katika kila kitu tunachokifanya. Sisi tuko duniani hapa, lakini tunategemea kunyakuliwa, tunategemea kuingia mbinguni. Maandiko matakatifu yametuonyesha pale katika Mwanzo 5:24, Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Na sisi tunahitaji kutwaliwa kama alivyotwaliwa Enoko. Lakini huyo Enoko sharti ya kutwaliwa ilikuwa ni nini? Akaenenda pamoja na Mungu, yaani alimsikiliza Mungu. Huyu Mungu ndio Roho Mtakatifu, inamaanisha alienda pamoja sawa sawa na neno lake, sawa sawa na maagizo yake. Na sisi kama tunahitaji kuingia mbinguni, kama tunahitaji kunyakuliwa, tunatakiwa tuenende sawa sawa na maagizo ya Roho Mtakatifu. Sasa ni mpango wa Ibilisi watakatifu wa Mungu ambao ndio wana wa Mungu wasiongozwe na Roho Mtakatifu. Kama utaongozwa na Roho Mtakatifu, roho chafu zinazotoka kuzimu zitakuongoza, zitakufanya umkose Mungu, zitakufanya upishane na maagizo ya Mungu, na mwisho wa siku utoke katika njia nyembamba uingie katika njia pana. Hiyo nikapata kufafanuliwa zaidi kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nikaambiwa yafuatayo kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa, sisi tu viungo. Hayo ndio maandiko yanavyosema. Kristo ni Mwokozi wa mwili na viungo vyote lazima vishirikiane kujenga mwili. Kiungo kimoja kikikosa mawasiliano na kichwa, hapo nakuta shida itatokea katika mwili. Vipo viungo vina mawasiliano mazuri na viungo vyenzake, lakini havina mawasiliano mazuri na kichwa. Haleluya. Yaani unakuta hapo kunakuwa kuna shida kubwa. Yaani ni kama useme sasa kondoo mmoja au mshirika ana mawasiliano mazuri sana na mchungaji wake, na unakuta na nabii fulani, lakini hana mawasiliano mazuri na Roho Mtakatifu. Lazima shida itokee, kwa sababu unakuta huyu ambaye anamtegemea au anakuwa na mawasiliano mazuri naye anamtegemea Roho Mtakatifu, lakini yeye anayetegemea hana mawasiliano mazuri na Roho Mtakatifu. Kama ilivyo katika mwili, vipo viungo vimeunganishwa na kichwa kama macho, masikio, midomo, pua, hivyo viko karibu kabisa, close na kichwa. Lakini unakuta hii miguu, unakuta sijui kama ni mikono, unakuta ipo kidogo, kuna umbali kidogo na kichwa.
Akaniambia ndivyo hivyo hivyo, kuna watu wana ufahamu mkubwa wa maarifa ya neno la Mungu. Hawa ndio wanafananishwa na hivi viungo ambavyo vipo karibu na kichwa, yaani macho, sikio, midomo. Na kuna baadhi wana ufahamu mdogo, na unaweza ukasema ni mikono, viganja, vidole huku miguuni. Haleluya. Kwa hiyo unakuta hawa wenye ufahamu mdogo ambao wanaonekana na mapungufu wanatakiwa wapewe heshima na kuonekana ni wazuri, ili migongano isije kutokea katika huduma, katika kanisa. Kama neno linavyosema, vile vinavyoonekana vina heshima vitapewa heshima, na vile ambavyo vinaonekana si vizuri vionekane kuwa ni vizuri, ili migongano isitokee katika huduma. Wanasahau kwamba hawa wenye ufahamu mkubwa nao ni viungo tu, bali kipo kichwa kinacholeta wokovu kwa mwili. Sasa unakuta hawa wenye maarifa au ufahamu mkubwa wa maarifa neno la Mungu wanaposhirikiana na hawa wenye ufahamu mdogo, mwisho wa siku hao wenye ufahamu mdogo wanaelekeza, yani wanakuwa wanategemea kwa asilimia kubwa hawa wenye maarifa makubwa, na kusahau kwamba hao pia ni viungo. Ni sawasawa kwamba mkono umtegemee sana jicho, kwa sababu jicho linaona, jicho linasikia sana. Chochote kinachotokea cha hatari jicho linakuwa kwanza kuona. Mkono uko pale kusubiria kupata kujua ni nini sasa, nikashike kipi baada ya kuona. Kwa unakuta anategemea sana macho, masikio kwamba amesikia nini, lakini mwisho wa siku anasahau kwamba hicho nacho ni kiungo tu. Anasahau kwamba kuna kichwa ambacho ndo kinaleta wokovu kwa mwili mzima. Kwa hiyo kichwa ni ubongo na ubongo unaongoza mwili. Kwa hiyo Bwana ameweka, kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna walimu, wainjilisti, wote ni viungo na wanamtegemea Roho Mtakatifu. Sasa unakuta washirika wengi wanategemea hawa wainjilisti, hawa wachungaji katika huduma na wanamsahau Roho Mtakatifu. Hiyo ni shida kubwa. Ukiwa unamtegemea kiungo kwamba ndo nina shida fulani, mimi nikamuulize mchungaji yuko wapi, nimueleze hivi. Kila kiungo kina nafasi yake. Neno linatuambia viungo vyote vimewekwa pale, Mungu ndio ametaka viwepo pale na vishirikiane kujenga mwili. Lakini kipo kichwa kinacholeta wokovu. Yupo Yesu Kristo, yupo Roho Mtakatifu, yeye ndo anaotushindia yote. Inaonyesha kila kiungo kinatakiwa kiwe na connection nzuri na Roho Mtakatifu, kama ilivyo katika mwili. Mguu ukikosa connection na kichwa au na ubongo, una shida itatokea. Umesikia nini? Roho Mtakatifu akuthibitishie. Umeona nini? Roho Mtakatifu akuthibitishie. Pasipo hivyo kunakuwa kuna shida. Sasa unatakiwa ujichunguze mwenyewe. Ukijiona kuna mahali ambapo wewe Roho Mtakatifu umsikii, uongozwe naye, yani unakuta asilimia kubwa tu wewe unamsikiliza tu, nabii fulani kasema hivi, mtume amesema hivi, na mimi napokea. Yani huthibitishi. Ile kuthibitisha ndio kuongozwa, ile kutaka kujua kwamba hivi haya maneno, hayo mahubiri au hiki kitu nilichosikia kwa huyu mchungaji kimetoka kwako Bwana? Tunajua ndio Mungu anaweza akatumia watu. Mungu anatumia watu. Inaweza ikatoka somo, inaweza ikatoka ushauri kwa mtu, kwa mchungaji, kwa mwinjilisti, kwa kondoo, kwa mshirika. Ndiyo Mungu anatumia, lakini tunabidi tuthibitishe sasa. Tutajuaje? Kwa sababu shetani naye ana vingine. Kwa hili kujua kwamba hiki kweli ni cha Mungu, ndio nimesikia na unaona kabisa imeendana na maandiko. Na sometimes inaweza ukaitoa ujumbe huko sawa sawa na maandiko, lakini sasa sio Bwana aliyesema, kwa sababu binadamu naye mwanadamu anaweza akatumia maandiko kwa akili zake, anasema imeandikwa hivi, nimeambiwa ufanye kitu fulani. Kweli ukiangalia maandiko imesema kweli kile kitu kiko sawa, lakini sio Bwana aliyesema. Kwa hiyo kuthibitisha ni muhimu kwamba kweli ndio kimetoka kwenye maandiko, lakini kweli ni wewe Bwana umesema. Hiko ni kitu cha muhimu sana, wengi wanashindwa. Wengine wanasema huyu yuko sawa na maandiko tu, ngoja tutii. Yaani unafuata maagizo, ndio maagizo yanaendana na maandiko, lakini hayakutoka kwa Bwana, ilikuwa ni mawazo yake. Sasa mwisho wa siku kuna shida, kwa sababu usipotii Roho Mtakatifu utatii matakwa ya binadamu. Haleluya. Basi tunaenda kuomba leo, tuende mbele za Bwana tuombe rehema na toba, kisha tutaenda kuomba maombi ya kujitenga na hizi roho zote chafu, roho za mizimu, roho za madhabahu za giza, roho kutoka huko sehemu mbalimbali za giza zinakusemeza, zinakuongoza na wewe unaona is okay. Na sometimes inaweza kukusemesha vitu ambavyo unaona is normal tu, zinakwambia lala sasa hivi. Wewe utasema na mimi sina uchovu. Yaani wamekuletea usingizi, wamekuletea uchovu, alafu anakuambia sasa hivi lala au fanya hivi, watakuharakisha kufanya mambo au watakuchelewesha kufanya mambo kusudi tu upishane na wakati wa Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu ndio uko sahihi. Kila jambo lina wakati wake. Sasa wakati wa kucheka wao wanakuletea kilio, wakati wa kulia wao wanakuletea kicheko. Kwa hiyo unakuta unapishana na yale maagizo ya Mungu au kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuzipiga hizi roho, tutaenda kuzisambaratisha, kujitenga nazo, kisha Tutaenda kumwomba Mungu atusaidie tuongozwe naye, kwa sababu imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai, tazama tunakuja mbele zako watoto wako, tumetambua kwamba tumekosa, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tukiomba rehema na toba. Damu yako ikatutakase nafsi, roho zetu na miili yetu, ikatusafishe katika jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu ndani yetu Baba ukauondoe, kila madoa, kila uovu, kila madhara Baba ukaondoe ndani yetu. Baba ukatutakase viungo vyetu vyote, ukaondoe kila uchafu katika jina la Yesu Kristo, ukatakase viungo vyetu vyote katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaomba ukaturehemu Baba, kila hati ya mashtaka, kila ushahidi ambayo ibilisi amekamata dhidi yetu tunauchoma moto katika jina la Yesu Kristo. Moto wako ukapite ukateketeze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu kule hai. Baba ukatusafishe, ukaachilie damu yako ikapite katika macho yetu, katika mioyo yetu, katika masikio yetu, mikono yetu, miguu yetu, fahamu zetu Baba, tukapate kufunguliwa tukawe safi. Baba ukasafishe mavazi yetu Baba yakawe safi, ukaondoe kila uharibifu Baba, ukaondoe kila madoa, kila alama, tukapate kuwa na mavazi safi sawa sawa na mapenzi yako. Ukaturehemu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikasafishe vinywa vyetu, ikasafishe pua zetu, ikasafishe Baba repa seketeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkule hai. Utuoshe Bwana, tunanyenyekea mbele ya mkono wako uliotukuka, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, ukamguse kila mmoja mmoja Baba, ukatutakase katika jina la Yesu Kristo, ukatuondolee kila uharibifu, ukatuondolee kila madhara. Ribo seketeka rekosa kayamanda rabashekete ribosa isari mondoroboshete resete kayamanda bosete rikosa katayamashete rimosekete kayabasekete rikosa kayamanda boshekete katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba Baba ukatuoshe, tunaomba ukatutakase katika jina la Yesu Kristo. Vile vilivyoibiwa vyote Baba ukavirejeshe ndani yetu, ukavitakase na kurejesha Bwana sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ukaviuishe, ukavipe uzima Baba katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba ukatuvike mavazi safi, ukatuvike silaha zako zote, ukatuwezeshe kupitia Roho yako Mtakatifu kuyatunza mavazi haya mpaka siku ya unyakuo, mpaka siku ya kuondoka hapa sawa sawa na mapenzi yako Baba. Tunaomba katika jina la Yesu ukatujaze nguvu zako Bwana resete kayamanda boshekete katika jina la Yesu Kristo mfalme amani. Tunaomba Bwana majeshi, yamkini zipo roho ambazo zilituvamia Bwana bila kujua, zikatupa maelekezo mbalimbali katika huduma, katika maisha yetu ya wokovu. Baba tunaomba katika jina la Yesu Kristo, mkono wako usiopunguka Baba ribo sakayamanda bosekete ukaunyoshe kwa kila mwana wako, ukaunyoshe kwa kila mtakatifu wako, ukatutenge na hizo roho kama mashariki ilivyokuwa mbali na magharibi, ukatutenge kwa jina la Yesu Kristo, ukatutenge na hizo roho chafu katika jina la Yesu Kristo. Baba ukaondoe kila madhara ambayo imesababisha hizo roho chafu ribo sekete kaya ma. Tunajitenga kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Baba tunajitenga na hizo roho chafu na kujiambatanisha na roho yako takatifu Baba. Roho yako Mtakatifu akaambatane nasi, nguvu zako Baba ukatumiminie sawa sawa na mapenzi yako. Tulipopunguka Baba utujaze, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tulipopungukiwa Baba ukatujaze sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkule hai, ukamjaze kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Utukufu uliopungua Baba ukaujaze ribo sete masete, ukatujaze mfalme amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana tazama mfalme amani, kama ulivyotuongoza, kama ulivyotufundisha Baba, tunakuja mbele zako tukuzidi kukusihi Bwana. Tunaomba Baba ukatusaidie tukapate kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ujaze kiu ndani yetu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ujaze shauku ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama tusienende kwa akili zetu vile isivyopasa, kama tusitumie mawazo yetu Baba tukaanguka katika mitego ya Ibilisi. Ukatuwezeshe mfalme amani, tukapate kuongozwa kwenye kila neno, katika kila tendo tunalolifanya sawa sawa na maandiko yako Bwana Mungu. Katusaidie tukapate kuongozwa, ukatuwezeshe Bwana hata unaposema nasi tukapate kuelewa vile ilivyokusudiwa Bwana. Unaposema nasi kwa ishara, unaposema nasi kupitia neno lako, unaposema nasi kupitia ndoto, maono, unaposema nasi kupitia viashiria Baba, hata unapowatumia watu kusema nasi tukapate kukuelewa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zetu Baba, ukaimarishe mahusiano yetu na Roho wako Mtakatifu. Ribo sakatayamashekete, ukatusaidie Bwana tukapate kukuelewa Bwana kwa uwepesi, kwa usahihi Bwana. Ribo sete Kayama riko setelepa. Baba, ukatuwezeshe katika jina Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana, maana kwa imani tunaamini, tunavyoomba Bwana unasikia, sikio lako si zito, ukafungue masikio yetu, macho yetu, mioyo yetu, tukapate Bwana kusikia vile unaposema nasi kwa sauti yako Bwana, kwa masikio yetu tukapate kukusikia katika jina la Yesu Kristo mfalme amani. Asante Bwana majeshi, asante Mungu mwenye nguvu, maana kwa haya maombi tuliyoyaomba kwa imani, kila mmoja umemjaza sawa sawa na mapenzi yako. Maombi haya yakaendelee Bwana kububujika katika mioyo yetu, yakaendelee Bwana kufanya kazi katika mioyo yetu. Tupe pia roho ya upambanuzi katika jina la Yesu Kristo, pale roho chafu zinaposema nasi tukapate kutambua kwamba sio roho wako Mtakatifu bali ni roho chafu katika jina la Yesu Kristo. Ukamjaze kila mmoja wetu. Hata sometimes wanakuja watu lakini sio wewe uliowatuma Baba, tukapate kujua kwamba ni hila za Ibilisi. Ukatupe roho ya upambanuzi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalitukuza na kuliinua jina lako, maana wastahili mfalme amani. Sifa, heshima na utukufu zote zikurudilie wewe, maana wewe upendi hata mmoja apotee, upendi hata mmoja aende motoni, bali unahitaji Bwana tunyakuliwe. Ninalitukuza na kuliinua jina lako, sifa, heshima na utukufu Baba pokea. Asante Bwana majeshi, asante kwa muda huu, asante Bwana hata kwa maombi haya, asante kwa malaika zako waliozunguka mahali hapa na kila mtakatifu wako alipo. Asante kwa ulinzi wako Bwana, kwa mwanzo mpaka mwisho tulipofikia. Tunaitukuza jina lako na kikabidhi kipindi hiki katika mikono yako Baba, na kigongelea muru wa Roho Mtakatifu na kifunika kwa damu ya Yesu. Kila atakayesikia, haijalishi hata siku ngapi zimepita, akapate kukutana na wewe. Nguvu zako Baba zikaambatane naye katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.